Lailatul Qadri ukifanya chochote, kwa mfano umesema bismillahir rahmanir rahim, unaambiwa umeisema bismillahir rahmani hiyo ulioisoma katika Lailatul Qadri ni zaidi ya miaka 80 na kitu zaidi. Umeelewa? Sasa ikiwa ile bismillahi ya Lailatul Qadri ni zaidi ya miaka 80 na kitu, je, bismillahi itakayosomwa katika siku 10 hizi? Yaelewe haya. Yaelewe haya kwa utaratibu ili upate kujiweka sehemu ambayo kesho na kesho kutwa ukirudi huko kwetu, kwetu nakujua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule ndio kwetu. Hapa tumepita transit tu, wamejisemea wanachuoni wengine, hapa tumekuja chooni. Tumekuja? Ntizameni sasa, tumekuja chooni. Inasemekana Adamu alayhi salam kule alipokatazwa kula ule mti, kisha akaula, vitu vilivyotokea on the spot, on the spot. Hapo kwa hapo, kizungu hichi. Vilitokea vitu hivi viwili. Kwanza nguo zilivuka, akawa uchi. Cha pili akahisi haja kubwa kule kule. Mungu akamwambia hapana, chukua hayo majani jizibe zibe sasa, lakini kunya duniani. Msalim Mtume Muhammad. Sasa wewe tena huku ndo umejiachia mwenyewe, umejipepea, niko chooni brother. Umeelewa vizuri eh? Yaelewa ya maneno haya? Na si mmenielewa? Huku umekuja msalani, labda nipunguze kidogo ukali wa lugha eh? Kweli una kilemba cheupe, koti jeupe, lakini uko chooni mzee. Sasa huku chooni tunatakiwa tujipange pange, turudi huko tulipotoka. Tumeelewa na chooni hakuna majini huko. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukiingia chooni tanguliza mguu gani? Wa kushoto. Hata huyu nabili wangu anajua. Unasemaje dua ya kuingia chooni? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. E Mungu, mimi naingia chooni huko naingia, lakini nikinge na khubuthi na khabaithi. Au khubuthi na khabaithi ni kuna vijini havikai chumbani hivi, vinakaa chooni, na wataalamu wenye macho wameviona ni vijini vifupi fupi fupi, havikui hivyo hivyo, vinapiga ngwala na mieleka. Ukisikia mtu kaanguka chooni, khubuthi na khabaithi. Umeelewa? Sasa kabla hujaingia, Mtume anakupenda, huyu ndo mlango. Basi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal, kisha unatanguliza mguu wa kushoto. Ushajitengenezea bullet proof, hawakugusi. Fanya mambo yako. Na kuna wengine wakiingia kule wanakuwa na sigara eti. Huku hatumuoni kama anavuta mzuri, lakini akiingia kule ana pisi lake mwenyewe. Anavuta huko, bwana toka, unatuumiza sie. Yeye hana wasiwasi. Sawa sawa. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, huku chooni tulipokuwa, natumia lugha hiyo tujipange pange kurudi kwetu. Miongoni mwa mambo yatakayotusaidia ni kuzitumia vyema siku kama hizi, na leo ni siku ya mwisho. Sasa nisikilize hapa. Leo ni siku ya wallahi, ndio tushazimaliza siku za mwisho 10 za mwaka 1442 Hijiria. Huu ni mwaka 1442. Watu wengi hawajui, wanajua 2021 kwa sababu ndio kuna mishahara huko. Huku hakuna mishahara, huku uzuri kuna ibada. Kwa hiyo leo ndiyo siku ya mwisho kwa mujibu wa kalenda. Sawa sawa, 1442. Ni kwamba hakuziji tena 10 hizi mpaka 1443. Hebu anionyeshe kidole mtu ambaye ana uhakika atakuwepo siku ya mwakani, ambaye mimi nina uhakika 100%. Ngoja bwana Sheikh Kundecha, utakuwepo? Anasema maybe, kasema kizungu maybe, inawezekana. Je, Nurdini Kasabalala utakuwepo? Anasema Allahu yaalamu, Mungu anajua siku zote. Jamani, nani atakuwepo mwakani 1443 katika siku 10 hizi? Leo ndio ya mwisho, leo ndio Mungu akaita, hata alivyoleta utaratibu, umeelewa utaratibu pale katika walfajiri walayalin ashri, kisha akasema washafi'i walwatri, anasema 10 9, ndio hesabu hivi. Yeye unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8, 10 9, ndio hesabu inakuja hivi. Sheikh Wewe umesoma sana, mwenzio mimi darasa la 7 la kufeli, lakini sio hivyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lakini Mungu akasema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 9. Kwa nini katanguliza 10? Kwa sababu 10 ndio leo na ndio ya mwisho na ndio bora katika zote. Mswalie Mtume Muhammad. Ndio maana ya takdimi hii, ni kutake jambo kwanza. Ukitoka hapa usiende kuichezea hii siku, usiende siku hii ukiiharibu. Kwa maneno ya wanachuoni salafu na swali, wanakwambia man aswa yaumal idi ka annama aswa yaumal waidi, atakayefanya madhambi leo ni sawasawa aliofanya ujeuri wa kumwasi Mungu siku ya Kiyama mbele ya macho yake. Mungu anahukumu, yeye anafanya mambo yake hapo. Sawa. Wengine wakasema laisa al-eid liman labisa al-jadid, Idi haishii kuvaa nguo mpya kama ili koti mwenzenu mimi leo jipya, haishii hivyo. Innamal idu liman ta'atuhu yazide. Idi ya kweli ni kwa yule mtu ambaye kwamba siku ile Idi anaongeza taa na takwa. Tusemeni inshallah. Nimalize maneno Sheikh Musa, bila shaka una habari hiyo simu ya Mama Samia anaongea Ikulu. Ah, basi anasema nimwache anaongea Ikulu. Mimi nifanye jambo moja, Sheikh Musa akija atakuja kumalizia kwa dua katika kupeana mkono wa Idi, kupeana mkono wa Idi na katika kupatiliza siku zetu hii za mwisho. Sawa sawa. Shabani mmepita na vile vinini huko mmepita, inatosha eh? Mmepita haraka haraka au eh? Aya, basi mimi kwa niaba ya msikiti kule leo nimesimama hapa, kila alionikubali kwa haya niliyoyasema basi aniletee sadaka yake, naanza mie mwenyewe hii yangu, napatiliza siku ya Idi ya leo. Tena leo hizi hela anashika mzee Alkasim. Haya, 1000 niletee, 500 niletee tu kaka, sio lazima 10. Hii 10 mimi nimekuzidi kwa sababu nimeamka vizuri. 500 kwa sababu narudia tena, leo ya mwisho, leo ya mwisho, kuja mwakani tena si rahisi, sijui. Leo ya mwisho, ehe, leo ya mwisho. Asante bwana, barakallah. Ala, habari za huko bwana, anatoka mbali huyu.